Jamani, huko mitaani kwetu tunapokaa mambo ni mengi na vitu ni vingi vinakuwa vinaendelea. Sasa huyu mama anayezungumza hapo, yeye ana jirani yake. Sasa na tatizo linakuja, hilo eneo ambalo yupo ni nyumbani kwake, yani amejenga, na huyo jirani yake ni nyumbani kwake amejenga. Unajua hamna kitu kibaya kama watu mkawa mnakuazana wakati ni majirani, tena mnakuwa majirani wa kudumu. Unajua bora awe jirani yako kwamba umepanga tu, ukiona kwamba mazingira yamezidi unahama unaenda kuhamia sehemu nyingine, lakini ikiwa nyumbani kwako tayari umejenga afu unaenda unakutana na jirani ambaye pengine haeleweki au hamuelewani, mtihani unakuwa mkubwa kwelikweli. Inafika kipindi unatamani uibebe nyumba kichwani upeleke uende ukaitue sehemu nyingine uweze kuishi, lakini kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani. Sasa huyu mama anasema yeye aligombana na jirani yake kisa mpaka, lakini sasa tatizo linalokuja matusi. Yaani huyo mama amekuwa ni mtu wa kumtukana jirani yake matusi makubwa makubwa ya nguoni, wakigombana kidogo anamtukana matusi, yaani kiasi kwamba ni kama watu ambao wapo mtaani wameshazoeleka kwa kugombana ovyo kama wenda wazimu. Na uzuri ni kwamba taarifa yao ipo mpaka kwa mjumbe wa eneo, anajua kwamba hapo wanagombana, lakini kitu kikubwa ambacho kinakuwa kinamsikitisha kila mtu ni huyo jirani mmoja kumtukana huyo mama ambaye anaongea hapo. Yaani huyo mama ndo anayetukanwa sasa na jirani yake. Sasa msikilize mwenyewe akiwa anaelezea namna kisa ambavyo kimeanza mpaka sasa hivi hali ilivyo walipofikia.
Naitwa Maibla, mkazi wa Ponde, kata ya Twangoma. Huyu jirani yangu kahamia mwezi wa 12. Alipohamia mwezi wa 12 mimi ndio nilompokea. Kafanya prosesi za umeme, tukamkaribisha hapa, tulipomkaribisha akaingia. Alipoingia hapa tumekaa tumeishi tu vizuri kwa muda mfupi kidogo. Badala yake akafanyaje? Akahitaji mkopo. Alipohitaji mkopo, mimi moja kwa moja nikasema ngoja nikufanyie utaratibu wa mkopo. Nikamfanyia utaratibu wa mkopo, nikampeleka kule ambako kwenye kundi, wakasema subiri, nenda kwanza nyumbani kwanza. Utakapofanyaje utakuja kukuambia. Nikaitikia sawa. Tukarudi wote. Tuliporudi wote akatumwa mtu mmoja, akanikuta naye hapo barazani kwangu. Akanambia, nani Mama Ibra, sisi huyu tungemtaka kwenye kundi, lakini kutokana na dada mwenyewe anaonekana kabisa moja kwa moja ni mkorofi, hatuwezi sisi kumuingiza kwenye kundi. Mimi alipokuja mwenyewe akasema yule dada amekuja kuna nini? Nikamwambia yule dada amesemaje, hauwezi kufanyaje kuchukua mkopo kundi lao kama alivyoeleza, limefanyaje limejaa. Akarudi akanambia nataka tufanyaje tuanzishe kundi letu kama kule wametukataa. Nikamwambia sawa. Nikamchukua mimi nikamwambia watu wanaotaka kundi, watu wa kundi wapo hapa, ngoja kwanza nifanyaje nikutafutie, nikuandikie majina, nikuandikie na namba. Nikamwandikia namba, nikampelekea moja kwa moja majina ya watu ambao wana nini wataingia kwenye kundi. Nilivyompelekea naniliu majina, nikaona kimya. Akatoka siku hiyo nje. Nikamuita mama, kuna watu hapa wana nini? Kuna watu wa kundi umewaona, nimekuletea majina. Akanambiaje? Ndiyo, majina nimeyaona, ila kwa sasa hivi tena mimi sitaki. Nikamuuliza kwa nini hutaki? Akasema mwenyewe ushasema nini? Hutaki kuingia. Nikasema mimi sio sitaki kuingia kwamba sitaki kuingia, sitaki kuingia kwa sababu hali zangu mimi siwezi kuingia kwenye kundi nikaanza kusumbua wenzangu, nikachukua mkopo nikaanza kuwasumbueni. Basi toka na hapo mwenzangu afanyaje? Akakaa kimya kwake na mimi nikakaa nyumbani kwangu kimya. Juzi hapa sasa imekuja nini? Swala la nini la hawa ambao wamekuja na mafundi. Kufika na mafundi naona mwenzangu ametoka nje anakata migomba. Amaliza kukata migomba, wamenyoosha, wamepima migomba ya kwangu mimi mwenyewe.
Migomba ya kwake ya kwako
Wamemaliza hapo, wamepima migomba ilikuwa ya kwangu mimi katika eneo langu, ameikata.
katika eneo lako au
Basi mimi sikumuuliza chochote.
funga mlango?
Wamepima, wamemaliza, walipomaliza wametoka. Mafundi wamekuja wameendelea kujenga. Akaja Jumanne tarehe 30 akatukana sana. Akatukana hapo akaondoka. Alinikuta na mgeni, nikamwambia mgeni sijui kisa ni nini, kwa sababu mimi tayari nimefanyaje nimekaa huko.
Anatukana kisa nini?
Akadai kwamba tumekupa njia tunakusaidia, alafu mwisho wa siku hauna shukrani. Mimi nikamwambia yule mgeni ondoka. Akaondoka yule mgeni, yeye akaendelea kutukana, mimi nikaingia ndani nikafunga geti, nikatulia ndani kimya, nimekaa. Akaja Jumatano. Jumatano sasa alipofika akaanza kutukana. Nikamwambia nimetoka asubuhi na mapema, mwanangu alikuwa sijalala usiku mzima. Nikatoka nimeenda kuchuma kivumbashi saa 12 kasoro dakika 20. Nimetoka huko nimesha washa moto wangu tayari. Nafika sasa namkuta kwenye nguzo ile kule mwandishi ulipoingilia. Mimi nikapita nikazunguka nyuma. Nilipozunguka nyuma namsikia amefyonza. Mbwa we maskini we. Mimi nikanyamaza nini kimya nikaondoka. Nilipoona alipoona kwamba ameshaniambia hivyo bado sijamuelewa, akaanza kufanyaje kunikimbiza. Unaona kanikimbiza, nikawa nimepanda hapo barazani. Nikamwambiaje Mama Saidi, mbona ushatukana sana matusi hapa?
Bado tu naendelea kunitukana matusi, kwani kitu gani mimi nilichokufanyaje? Nilichokufanyia? Mbona mimi nimenyamaza kimya? Kwani tatizo ni nini? Basi yeye akasemaje, nataka nikupige. Nikamwambia hivi, usinipige, ngoja kwanza nikurekodi ili nipate nini? Ushahidi. Baada ya tukio lile kutaka kunipiga mimi, asubuhi nikaamka, asubuhi ile ile nikaondoka na mwanangu, nikampeleka kwanza hospitali, nikarudi, nikafanya process moja kwa moja kwa mjumbe. Nikaenda kwa mjumbe, mjumbe akaniambia hii kesi ya kushafikia hivi, kufikia kuja moja kwa moja nyumbani kwako kutaka kupiga, mimi siwezi kuifanyaje kuijibu. Nenda moja kwa moja serikali za mtaa. Nikaenda serikali za mtaa. Mwenyekiti akaniuliza, unataka ukakate RB kwa sababu tayari kasha kuvamia nyumbani kwako. Unataka ukakate RB au unataka ufanyaje? Nikamwambia tuje tukae tu chini ufanyaje? Tuyaongee, yaishi. Mbona mimi nimempokea, tumeishi tu vizuri. Nijue mwenzangu amepatwa na tatizo gani. Mwenyekiti akanambia sawa, akaandika barua, barua ikaja moja kwa moja kwa mjumbe wetu. Mjumbe akaipata barua, alipoipata barua asubuhi mimi nikaenda nikamuuliza mjumbe, barua umeipata umeifikisha? Akasema barua nishaifikisha. Sawa, asubuhi mimi nikaamka nikaenda moja kwa moja serikali za mtaa. Nilipofika pale serikali za mtaa, naniliu mwenyekiti, mtendaji na mjumbe wa huku akawa amemchukua yule dada moja kwa moja, wameingia ndani chumba cha mtendaji, wakafunga mlango. Sijajua kiliongeleka nini. Nikamwambia mwenyekiti, mbona mtuhumiwa wangu huyu ameingia ndani wamejifungia mlango? Mwenyekiti akanijibu, mimi sijafanyaje, sijajifungia mlango. Kwa hiyo wewe subiri kwanza atoke, mimi nitazungumza naye. Nikamwambia mimi nataka tukae chini tuongee kama ambavyo ulivyodai mwenyekiti, na mimi mwenyewe ninataka tufanyaje, tuongee aishe. Mwenyekiti akaniambia sawa. Mimi moja kwa moja nikaenda polisi. Nilipofika polisi nikaelezea, polisi akasema barua hii hapa, mpe mjumbe. Nikampa mjumbe moja kwa moja barua. Saa ngapi tukutane? Saa 8 kituo cha polisi Changanyikeni. Nikatoa ile barua, nikaenda mimi tena saa 8 nikarudi kituo cha polisi, hakufika. Ambapo hajafika, afande akaniambia huyu mtuhumiwa wako hajafika. Inabidi tukufanyaje, tukuandikia RB uende moja kwa moja Maturubai. Nimeshtaki kwamba huyu kanivamia na mimi nataka moja kwa moja tuongee hapa hapa polisi, kwa sababu afande aliniuliza unamuita au unataka ufanyaje? Nikamwambia hapana, mimi namuita, nataka tuongee kwa sababu huyu ni jirani. Akanambia sawa. Hakufika. Ambapo hajafika ndo akakata nini? RB. Akaandika RB, akanambia andika maelezo, nikaandika maelezo. Faili ikaondoka likaenda moja kwa moja Maturubai. Nikafika Maturubai mimi nikaelezea kama jinsi ilivyo. Akanambia sawa, ngoja tukupe afande ambaye atafanyaje, ataenda kumkamata. Nikasema sawa. Afande akafika hapa, akafika kumkamata, hayupo. Ehe, mimi nataka amani kwa sababu nimempokea kwa amani na nimeishi naye kwa amani, nataka ishie kwenye amani. Mpaka imefikia jana kufika tena kuja hapa kuanza kutukana, tayari mimi amani hapa nini sina.
Jana alikuja kutukana sababu ya nini?
Ehe. Amekuja kutukana akasimamia kule kiwambazani ambako umeingia kule kwenye kile kibaraza. Amekuja hapo amesema hivi, mimi kwanza sitaki mazoea na watu wa Ponde na wala siwataki watu wa Ponde. Mimi nikanyenyuka, sikutaka kumsikiliza maneno mengine anaongea, nikaja moja kwa moja ndani nikakaa hapo. Alipomaliza kuongea sijajua alimaliza saa ngapi, akawa ameondoka. Yeye ni mgeni hapa kahamia, ni yani kama ni vitu miogo ni ya kwangu mwenyewe.
Ndio unasema
Mwisho wa siku wamekuja wameng'oa miogo, mafundi wanakuja kuileta hapa. Nikamwambia mimi hapana, miogo nilishafanyaje? Nishaikataa. Nikawa ehe.
miogo ulipanda katika eneo lake.
Alipokuja Yesu akasema nitoe. Nikamwambia mimi sitoi, chukua tu. Akasema sawa, tuko katika amani. Mimi nimependa kwa sababu palikuwa pori. Ndio maana nimekwambia nimehamia 2015, yeye alikuwa bado hajahamia, amehamia mwezi wa 12.
Kwa hiyo akaja akakwambia uitoe ama ilikuwaje?
Ehe, akanambia itoe miogo yako, mimi nataka kujenga. Nikamwambia ichukue tu. Kama utaingoa utaifanyaje wewe chukua, mimi miogo tena sifanyaje, sitaki. Akasema sawa. Tukawa tuko kwenye maelewano. Hasa hapa palipofikia kama ni nanili uongozi kama uongozi au tuseme ndio sheria imefikia kufanyia hivyo. Sasa nashindwa kuelewa hapa mimi nabaki kwenye nini. Nipo katikati, sina majibu. Sababu ni kama hizo sababu kwamba inawezekana ikaona huyu nilivyofanya amenyamaza kimya. Kama migomba nimekata, kama ukuta nimejenga, lakini bado huyu mtu amenyamaza nini? Amenyamaza kimya. Sijajua nafsini mwake anawaza kitu gani, kwa sababu mimi na yeye hatukuwahi kukaa tukusema tumegombana tukagombana. Hapana. Hapana. Nilipomsalimia mpaka napomsalimia amekosa kuitikia, kakosa yeye mwenyewe kuitikia. Mpaka dakika mwisho nikaona ninyamaze mwenyewe. Na mimi mara ya mwisho kwamba yeye kashafikia kusema hayo maneno, kashaona kwamba mimi sikutaki au sifanyaje, asingeweza kufikia hatua ya kusema ngoja nikampige Mama Ibra. Na vitisho, anakuja hapa ananiambia kwamba mimi kule nilikotoka nani Ibuza kuna mama nimemchana naniliwa ameshona nyuzi 18. Umeona, na kesi haikufika popote. Nikasema sawa. Mimi nikanyamaza kimya. Hajanipiga, ningesimama angenipiga kwa sababu video iko humo ndani. Alikuwa tayari ananikimbiza anataka kunipiga. Ehe, na kutoka kwao kule mpaka hapa ni mbali, sio kana kwamba ni hapa na hapa. Kusema labda tumegusana au nimemsogelea. Ni kwamba amezamilia kwa sasa 12 kasoro. Kwa hiyo kaniangalia kabisa kwamba huyu anatoka, ngoja sasa nitoke. Yaani ni mwenyeji wake ambaye nilimpokea moja kwa moja ni mimi. Lakini naona kama unakuwa dadangu kama ni uonezi. Sababu nimeamua kukaa kwangu, sikumfuata kwake, Sikumfanyia chochote kibaya. Mwisho wa siku malipo yake ndo haya hapa.
Mtihani unakuwa ni mkubwa kama nilivyokuambia. Ni aheri kama mtu unakuwa umepanga utasema kwamba nitaondoka, lakini sasa huyo ndo jirani yake, na wanasema wenyewe wanakuambia jirani anakupa Mungu, akiwa mbaya akiwa mzuri ndo wa kwako, maana ndo mko hapo kwa hapo. Lakini haya mambo waga yanaenda mpaka yanafika pabaya, watu wanakujaga kuumizana. Kama mnakumbuka vizuri, hapo kuna Hekaheka tayari imeshawahi kuitoa hapo, kaiona kwamba kuna mtu ametobolewa jicho, yani jicho moja haoni. Ukiuliza ugomvi wa jirani, jirani hivyo hivyo, masiara masiara, hasira na nini, mtu kachukua jiwe karusha, kampiga mwenzie jichoni, mpaka leo amekuwa kipofu, amebaki na jicho moja, jicho moja halioni. Kwa hiyo mambo kama haya yanavyokuwa yanaenda haya taratibu taratibu, hasa machuki, baadaye mambo yanakuja kuwa makubwa, watu wanakuja kuumizana kwa vitu vidogo tu ambavyo hata ukikaa ukisikiliza unaona sasa kwa nini imekuwa kama hivyo? Lakini ndio hivyo, majirani ndio wanakuwa mambo yao hayo. Sasa sikufanikiwa kumpata huyo jirani ambaye ndo mkorofi kwa sababu hakuwepo, lakini tulifanikiwa kuongea na mjumbe japo kwa njia ya simu, lakini mjumbe alikiri kuelewa tatizo lililopo baina ya hao majirani wawili.
Naifahamu. Mimi shui ninavyoifahamu ivyoletwa kwangu, kwa sababu ilikuwa ni conflict kwanza za mipaka.
Mm. Mm.
Hawa wanapakana hapo nyumbani, sasa likageuka likawa la matusi
Mm. Mm.
kwamba wanatukanana sijui nini. Basi nikamwambia jamani, mimi kama mjumbe hakuna mtu aliyekuja kuripoti kwangu kwamba kuna moja mbili tatu, lakini hilo lilibebwa moja kwa moja likapelekwa serikali ya mtaa, na mimi nikamkabidhi mtendaji, nikamwambia bwana, hawa ni raia wangu, lakini kuna conflict moja mbili tatu.
Mm. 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 Ndiyo.
Sasa haizungumzii habari ya mipaka, lakini nazungumzia habari ya matusi.
Mm.
Naomba mtendaji unisaidie kwa hili. Basi mtendaji akalibeba, lakini baada ya dakika 20 nasikia tena inaletwa ripoti kutoka polisi, inaletewa summons kutoka polisi kwamba sasa limepelekwa vitu vya ajabu ajabu, hata mtendaji hakulisikiza wa mtaa, lakini limefika polisi.
Mm. Mm.
Na hapo polisi tena alivyokwenda kulipeleka sijui sehemu gani, akaambiwa lipeleke Maturubai, likaenda kituo kingine cha polisi. Sasa limekuwa la kuzunguka tu mwanangu, yani hata sielewi kinachotakikana ni nini.
Mm. No.
Hawajakalishwa chini na kusikilizwa.
Kwa hiyo ndio hivyo, kama uko na jirani yako jamani, mnatofautiana, unaona umejenga na jirani yako amejenga, yani ndo amefika, ndo maisha yake yako hapo, ukaona kwamba hamuelewani, jitahidini kuweza kumaliza tofauti zenu ili muendelee kuishi kwa amani. Msiishi kwa kukorofishana. Vitu vingine vidogo unaweza ukavipisha ili maisha yaendelee, lakini masuala ya kujibishana, kila mtu anataka kuvimba, kila mtu anataka kumuonyesha mwenzie kwamba yeye ndo yeye, huwaga yanakuja kuleta mambo mabaya ama matokeo mabaya. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.